Tukija kwenye swala la pili toka mwisho, tunasema kwamba embo umuhimu na hatua za kurasimisha kiwanja chako. Je, ni hatua gani ambazo mtu inabidi uzifuate, lakini pia mwisho wa siku umuhimu wake ukoje? Lakini pia hapa nadhani pia watu wangejua nini maana ya kurasimisha kiwanja.
Swala hili la kurasimisha ni limekuja sana hii miaka kuanzia 2015 16 huku mbele.
Mm. Mm. Ndio.
Na kurasimisha maana yake imekuja kutokana na mchakato ambao ulianzishwa wa makazi ambayo yalijengwa holela kuyafanya yawe rasmi.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hilo zoezi hilo ndo linaitwa kufanyaje?
Kurasimisha.
Kurasimisha.
Kabla hujaendelea, ina maana kule kupima na kutafuta hati sio kurasimisha kule?
Kwa hiyo ni kurasimisha, ila yani issue tofauti wake hapa ni nini? Hili neno kurasimisha mara nyingi limekuwa linatumika kazi ikifanyika kwa kikundi cha watu wengi.
Eh. Okay.
Ndio maana nakwambia mtaa fulani wanafanya urasimishaji.
Sawa sawa.
Maana yake ni ule mtaa wote mmeungana, mmeamua mpimiwe. Kwa hiyo ule mtaa wanaurasimisha kutokea kwenye kuwa kwenye makazi ambayo yalijengwa kiholela, sasa kufanya haya makazi yawe rasmi.
Okay. Okay.
Dadavua hili neno rasmi ndio inaitwa urasimishaji.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo hili neno sasa hivi watu tayari wamelianzisha kwenye kutoka kupima ya kuliingiza kwenye nini?
Mm.
Kurasimisha. Kwa hiyo mtu sasa hivi hata nikipigiwa simu mteja ana kiwanja anataka kupimiwa, mara nyingi bana, nataka unirasimishie kiwanja changu.
Mm. Okay.
Kwa sababu hili neno kurasimisha ndo hii miaka mingapi limekuwa
Lina nguvu zaidi.
lina nguvu zaidi. Kwa hiyo ni kitu kimoja.
Koko. Kupima na kurasimisha ni kitu kimoja.
Ni kitu kimoja
Na kwenye kurasimisha inafika mpaka hatua ya hati au inaishia kwenye kupima?
mpaka hatua ya hati. Yaani kurasimisha ni kupima, yaani ni maneno tu watu wameyadada, ila kurasimisha maana yake ni kupima.
Okay, lakini na kupima ni pamoja, ni kupima mpaka kupata hati.
Ila sasa mpaka kupata hati.
Okay.
Yaani unapopima lengo ni mtu uweze kupata hati.
Sawa sawa. Yaani kwa ufupi uwe rasmi unafahamika serikalini kama wewe ndio mmiliki.
Yes.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo issue hii ya kurasimisha sehemu nyingi unakuta imekuwa haifanikiwi kwa sababu kazi inafanyika ya vikundi.
Mm. Okay.
Kazi kwa vikundi mara nyingi changamoto unakutana ni nyingi.
Okay.
Kubaliana mchange, huyu hajachanga.
Mm.
Kwa unakuta kazi nyingi hizo ambazo zilikuwa hizo kazi nyingi ambazo zinaitwa za urasimishaji huwa mafanikio yake nyingi hayajaenda kwa 100%.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nadhani kwenye issue ya kurasimisha hapo utakuwa umepata maana. Lakini sasa hatua exact za kupitia, maana yake kwa mtu ambaye yuko personal anataka kupimiwa yeye kama yeye, kurasimisha kwa lugha ambayo zaidi kwa sasa.
Mm. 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 Okay.
Hatua ya kwanza ni lazima unishirikishe mimi mtaalamu niweze kufika site
Ambapo ni surveyor.
ambaye ni surveyor, ije kuchukua vipimo kwa ajili ya kwenda kuangalia matumizi ya hilo eneo husika kwenye ramani mpango miji, sababu eneo haliwezi kupimwa bila kuwa matumizi husika kwenye ramani ya mipango.
Mm. Mm. Okay. Ndio. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikishachukua vipimo na nikajiridhisha kwamba hili eneo ni kweli kwa ajili ya makazi ambavyo wewe unahitaji, au ni kweli kwa ajili ya shule ambazo wewe unahitaji, au ni kanisa kama wewe ambavyo unahitaji, basi hatua inayofuata inakuwa ni ya kulipima.
Mm. Mm.
Kupima huko ndo kunahusisha na kupanda beacon site.
Okay.
Kwa hiyo upimaji huu ukikamilika, maanake kupanda beacon site, then nakwenda kuisajili ramani ya upimaji wizarani.
Okay.
Ndo upimaji pale sasa unaitwa umekamilika, yani stage ya upimaji inakuwa imekamilika.
Kwa stage ya kwanza ni kuchukua nani vipimo vya site pale na kuchukua location ya site iko wapi, alafu unaenda kuihakiki nani serikalini kama ni sehemu ya makazi au sio ya makazi.
Kuchukua vipimo vya site ya serikalini, yes, au sio ya makazi.
Lakini pia vipi hapo kama ni sehemu ya makazi lakini mmiliki sio yeye yule ambaye anadai mwenyewe, hapo na wenyewe inahusiana na hatua hiyo ya mwanzoni.
Hapo labda ndo nashindwa kukuelewa, yani kwa sababu kwenye stage
Yaani hii hatua ya kwanza ni mimi ambaye na claim ni kiwanja cha kwangu, nimemtafuta survey, ameenda kuchukua vipimo pale nani site, akaenda kuhakikisha halmashauri, akakuta kwa lile eneo la makazi. Sasa hatua nyingine kwa yani katika hatua hii ya kwanza pia inahusika na kuangalia usahihi wa umiliki wa huyo mtu.
Umiliki huwezi kuupata eneo ambalo halijapimwa halina documentation officially, yaani hamna database ya maeneo ambayo hayajapimwa.
Okay.
Kwa maana hata maeneo ambayo hayajapimwa hayalipii kodi kwa sababu hayana database.
Mm. Sasa hapa hamna hatari kwamba mimi nikakuita uje kunirasimishia kiwanja ambacho hata kama hakijapimwa na database yake haipo, lakini mwisho wa siku shangaa kile kiwanja ni cha mtu mwingine. Sasa hapo mnasolve vipi hapo?
Kwa sababu kwenye stage ya mwanzo kabla sijasema, lazima kuna fomu ya kusaini majirani, kuna fomu ya kusaini serikali ya mtaa, kuna fomu ya kusaini ofisi ya kata.
Eh. Mm. Mm. Okay. Okay.
Kwa hiyo watu wote watatu watasaini, kukiwa pia na mkataba wako wa mauziano.
Okay.
Kwa hiyo sasa sidhani hivi vitu vyote utakuwa unavipata kipindi eneo sio lako.
Mm. Okay. Kwa hiyo kwenye hii hatua ya kwanza ya kuchukua nani zile location ya site ndio pamoja na kwenda kuhakiki serikali za mitaa na kwa majirani, hiyo hatua inafanyika hapo.
Ishu ya kuhakiki maana yake ni tukishafikia sasa eneo lina sifa ya kupimika.
Aha, okay. Kwa kwenye ile hatua mkienda kuhakiki kule kama liko ni sehemu ya makazi, sasa mnapokuja kupima ndio mnahakiki pia. Alafu then baada hapo mshahakiki kama iko sahihi, then ndio mnaenda kwenda kulisajili halmashauri na kutafutia hati.
Yes,
Okay. Kwa hizo ndio hatua sahihi za upimaji wa nani.
ndo hatua sahihi ziko hivyo.
Na okay, labda pia kwa kifupi faida za nani za upimaji ni upi, za urasimishaji ni zipi ambazo?
Faida moja ya faida ya kwanza ni pamoja na kuweza kuzuia mgogoro. Faida ya kwanza kabisa nayo kubwa, kuzuia mgogoro, kwa sababu eneo ukishalipima maana yake moja kwa moja linakuwa lina authority ya wewe kuwa lako, sawa.
Okay. Mm. Okay.
Maana yake unaweza ukalipatia hati, then mwisho wa siku ukazuia mgogoro baina yako wewe na jirani, kwa sababu mipaka yako itakuwa tayari inatambulika kinini
Sheria.
pia.
Okay.
Sawa. Lakini la pili pia ni kuongeza thamani ya ardhi, sawa.
Okay.
Maanake ukipima ardhi yako ikawa inatambulika kisheria, taasisi za kifedha zinaweza zikakukopesha
Mm. Kwa kutumia kiwanja chako.
kwa kutumia kiwanja chako, sawa.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo kingine pia maana ni kuongeza usalama katika ardhi yako.
Mm. Okay.
Maanake hiyo ni kuzuia mtu yoyote yule kujimilikisha au kufanya shughuli yoyote katika ardhi yako bila ridhaa yako.
Mm. Okay.
Ehe, maanake eneo ukishalipima ni ngumu mtu akaja pale ukamwona anaanza sijui kujenga sijui kufanya fanya nini.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo hizo ni faida kwa uchache kwa maeneo ambayo mtu atakuwa amefanyaje, ameyapima na kupata hati yake kisheria.
Ambaye amepima. Okay. Ya hapa.